Mutente kwa taarifa hiyo. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kujenga reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 1000 kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma iwapo atapata ridhaa ya kuongoza serikali ijayo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akihutubia mikutano ya mkoani Kigoma, ukiwa ni mkoa wa 11 tangu kuanza kwa kampeni ya kuomba Watanzania wamchague kuwa rais wa awamu ya tano, Dr. Magufuli amesema ujenzi wa reli hiyo utasaidia kukuza uchumi wa nchi na wananchi kwa ujumla. Amesema kukamilika kwa reli hiyo itakayohudumia abiria na mizigo kutasaidia kupunguza uharibifu wa barabara unaofanywa na magari ya mizigo, kwa kuwa mizigo mingi itasafirishwa kwa njia ya reli hiyo.
Ya kutoka Dar es Salaam, Tabora, Nguruka, Kigoma, na nyingine itaenda mpaka Mpanda na nyingine itaenda mpaka Mwanza. Na ile reli itakuwa ni standard gauge ya kupitisha reli za kisasa. Kutoka hapa Nguruka kwenda Dar es Salaam ni kilomita ngapi? Kama nimetengeneza barabara kilomita 17,762 katika nchi hii, nitashindwa kutengeneza reli ya kilomita 1000 na kitu? Mimi Magufuli kweli? Magufuli na Lemero.
Awali mgombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini Peter Serukamba alimwomba mgombea huyo iwapo atachaguliwa kuboresha soko la zao la kahawa ambalo amesema bei ya Tanzania ipo chini tofauti na nchi za Burundi na Uganda ambazo bei ya zao hilo ipo juu.
Wa Kalinzi, Nyarubanda, mpaka Manyovu, Matano na Mkabogo ni wakulima wa kahawa. Ningekuomba utusaidie kwenye masoko, pembejeo kwa ajili ya wakulima wa kahawa.
Aziza Bakari, Channel 10.